Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Unajua mkasi ule wa kukatia,
Ule makufuli ule.
wa kukata kufuli ile kata, unakata kufuli nakata, alafu kuna mchimbiko, una chuma fulani hivi kinakuwa kiko kimepinda hivi, mchimbiko.
Mm. Mm. Inakuwa imepinda hivi, kwa hiyo unabanua ile.
Sasa sisi tunakwenda ku timing kwenye majumba ya wazungu, ya Wahindi, humo humo muda wametoka, tunakwenda tunalambazia pale, tuna geng yetu, yani tunatafuta geng chetu watu kadhaa. Tukifika kule sisi hatuangalii kinachoendelea katika yale magengi, yani katika wale watu wetu sisi. Tukifika tunagonga hodi, labda tunaulizia mwenyeji, mwenye nyumba mle ndani, umeona yupo, si kuna house girl au house boy.
Mm.
Yule house boy akitoka, tukafungua geti pale, sisi tunaingia ndani humo, tunakamata,
Unaanza na yeye.
tunaanza naye kamata, kamata, funga kamba mdomoni. Na kwa sababu tulikuwa nyumba yenyewe tunaweza tukaja tukapiga hata siku mbili tunaizunguka au tatu, tunakuzungukia kwenye nyumba. Yani ilikuwa ni mambo ya kijambazi, yani kimafia, yani ugangster tena. Nikabadilika, nikawa nishabadilika kila kitu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa tunafanya vitu ambavyo vilikuwa sivyo vya kibinadamu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tukaanza mchimbiko. Kawa tunakamata kweli wafanyakazi, gari ya bosi ikitoka tu sisi tunakamata huku nyuma mfanyakazi tunafunga nje pale na kamba, tunaingia ndani tunapiga mchimbiko kwenye ile nyumba. Basi humo ndani tutatoa dhahabu, kama ni dhahabu, ni pesa, sijui hizo simu, sijui vitu gani, vitu vile vya thamani thamani vyote tunaondoka navyo. Alafu baadaye sasa nikawa tumeshapata connection ya watu ambao walikuwepo humo ndani, ambao walikuwa ni wanunuzi yani. Yaani sisi tukishapiga tu pale moja kwa moja tunapeleka kwa wanunuzi straight. Maisha yakaanza kubadilika. Umeona? Maisha yakabadilika. Nikawa sasa sio kwenye hali ile ile tena ambayo nilikuwa nimeingia nayo. Ingawaje na wakati huo tena Mandela kashatoka na maisha, Rainbow Nation imebadilika, maisha yakawa yamebadilika, lakini tukawa bado tuko kwenye misukosuko ile ile. Unga wakati huo bado.
South Africa.
Mimi nimeingia unga ilikuwa bado hujaingia sawa sawa. Yaani bado. Ulikuwa ndio ulikuwa upo, sio kwamba bado kusema eti ndio tumeingia sisi ndio ukawepo, lakini ulivyokuwepo ulikuwa hakuna wateja wale wa kibongo wengi waliokuwa wameingia kwenye uteja, na kulikuwa hamna wateja wengi wa Kizulu. Kipindi hicho Wazulu walikuwa wanavuta vidonge fulani vilikuwa vinaitwa button, strawberry, nini hizi Grey Boy, umeona scale, na vingine, German Sign, sijui Mercedes Benz, yani vidonge ambavyo vilikuwa vidonge ni original, sijui vidonge vile vilikuwa vinatoka naona mahospitalini, lakini vile vidonge vinaonekana kama vya machizi, vile vya kulevya, ni vidonge strong ambavyo wao wanachukua kwenye chupa, unakata chupa ya bia au ya soda, alafu unaweka karatasi kwa juu, unalinyonga vile juu huko, unaweka sigara, unaweka kama sigara unachanganya na bangi ile kidogo, unaweka juu huku, alafu unaunguza moto, ile sigara ikiungua kidogo ndo unachukua unasaga vile vidonge, unachota unatia pale juu, chota na changanya changanya, alafu anaishika hivi, anavuta ule moshi.
Za machizi wa kulevya. Mm.
Hiyo utawaonea huruma Wazulu tu, anavuta anaujaza. Na sasa hiyo ilikuwa sio Wazulu tu, makaradi, watoto wa kizungu, watoto wa kinini, sijui wadosi, Wahindi, yani ilikuwa all nation walikuwa wameharibikiwa na hizo vidonge hivyo vinaitwa button, wengine wanaviita button, button, wherever, lakini walichanganyikiwa. Yani unamkuta mtu akili hana hata moja, Akili hana hata moja. Kukuua wewe ni sekunde tu akishatoka kuvuta yale mabatani. Macho mtu ukimwangalia hali yake inakuwa ni tofauti na alivyokuwepo. Unaona? Lakini wakati huo na sisi na vile kule tumeshaingia kwenye sekta zetu vile vile za mchomoko, michomoko, tunapiga mchomoko kwenda mbele. Na mimi nishakuwa tena interested na mambo yale ya mchomoko. Nikawa nishatoka kabisa kwenye mazingira ya kibinadamu. Niko kwenye mazingira mengine tofauti. Umeona?
Mm.
Sasa nikawa na hela. Nikaona hapa nifanyeje hizi hela? Akatokea rafiki yangu mmoja Kaladi wa pale pale Saudi. Akaniambia, sasa wewe kama una uwezo namna gani vipi, kwa nini tusinunue vidonge hapa tukawa tunauza? Nikamwambia sawa. Mimi na connection nini? Akaniambia nayo connection, na yeye ana hela kadhaa na mimi na hela, tuchanganye pale, basi tutakuwa tunauza vidonge. Yule bwana kweli tukachanga hela, akawa anauza vidonge vile, tunanunua kweli, tunauza, yeye anauza na mimi niko nao pale pale.
Mm.
Mwisho wake na mimi naye jina likawa limekuwa.
Kuwa
Hata wabongo walikuwa wanakuja pale, wanajua wanakuja kuna mtu yuko.
Mustafa.
Mustafa yupo kafika. Wengi wenye kunijua wanaelewa na wasiojua, lakini bila kujua kwamba vile vile sio kwamba niko kwenye right position, vile vile nilikuwa napotea kutokana na mazingira ya kibinadamu.
Mm. Mm.
Sio kazi na wala sio issue ya kusema
Lakini wakati huo ulikuwa wewe mwenyewe unaona hii ni kazi na unataka pesa.
mimi wakati huo ndo naona ni kazi tena, bonge la kazi, na maisha ndo nimebadilika tena, niko huko. Yaani hata mtu mwingine akikuangalia na kutamani wewe, anakutamani. Alikuwa watu wananitamani jinsi niko kwenye mazingira yale. Kila ninachokitaka nafanya. Umeona? Kila ninachokitaka nafanya. Lakini huku communication ilikuwa sina, kwa sababu nyumbani nimeondoka huku kipindi hicho nakumbuka simu kulikuwa hamna mawasiliano kabisa, kulikuwa hamna mambo ya mawasiliano za mezani za kweli kumbuka masimu yenyewe ilikuwa ni yale ya hivi tu.
Baada simu zilikuwa za zamani zile za mezani zilikuwa tena nyumba hadi nyumba,
Tena unaweza ukapiga simu hapa ukaacha oda, bwana mimi napiga simu Jumatano ijayo, kwa hiyo nenda nyumbani, nenda nyumba fulani waambie saa fulani ndio napiga simu.
saa fulani.
Kwa hiyo watu wakawa wanatuona kama vile tumepotelea, wenye kujua watu wamekufa huko, wenye kujua watu wapo hai, basi walikuwa wanatuombea dua tu kubongo tena, lakini sisi tunajua wenyewe tunapopeleka. Sasa nikawa maisha sio mabaya kwa upande wangu. Mdogo wangu naye kule vile vile naye akawa na ujanja wa hiyo nini, hiyo kazi yake aliyokuwa ameipata kule, akawa na hela, akaenda akajifunza naye kazi moja hivi, akawa anatengeneza hizi nini hizi ornaments, alikuwa anatengeneza granite na marble.
Mm.
Alimpata rafiki yake akamfundisha kuchonga granite na marble, akawa anatengeneza. Akatoka akapata kazi kwenye misikiti, akawa anaijenga ile misikiti, anatengeneza hizi marble na granite na hizi tiles hizi kuweka kuseti.
Mabo hizi eh. Mm.
Akajifunza akawa fundi mzuri tu, unaona, kwa muda, kwa sababu nilipisha naye miaka toka ilikuwa 90 na ngapi tulioachana ile 91 mpaka tunakuja kukutana naye 90 na ngapi, 96.
Mm. Miaka 5 mbele
96. Tuko nchi lakini tumepoteana, kila mtu ana shughuli zake.
moja.
Umeona? Siku nakuja kukutana na mdogo wangu, tumeenda kwenye pango moja,
Mm.
tumeenda kuiba kwenye ile pango. Kumbe wakati sisi tunaingia ndani ya ile pango, sijui ilikuwa ni mchongo, sijui ilikuwa vipi, ni Wahindi na wao walikuwa nao wametoka. Lakini tulivyoingia sisi nyumba ilikuwa ni empty, haina mtu. Tukaingia tukapiga mchomoko kweli. Wakati tunaingia ndani ya lile pango lililokuwepo ndani ya hiyo nyumba,
Mm.
hatuna habari, tuko vyumbani kule bwana, tukuja kusikia tu wenyewe wamesharudi na wako ndani.
Mm.
Sisi tumo ndani na wenyewe wako ndani, wameingia. Jamaa anabomba, jamaa anafuatilia, anatafuta, anaangalia. Umeona? Sisi tuko ndani. Ilikuwa bahati rafiki yangu, wakati yule muhindi anapita aangalie hivi, akapita sehemu jamaa alikuwa yuko nyuma ya kabati, Kwa hiyo yule wakati anaangalia upande wa huku, ile bastola akaiweka kwa mbele, yule bwana akaiputa ile bastola, kuiputa kamenya, wakaangukiana. Kuangukiana akaipeleka, mimi nikaipiga bastola ikaingia chini ya uvungu. Kuingia chini ya uvungu, umeona, tukamkamata yule, tukampiga vibaya vibaya yule muhindi pale, tukamtupa pembeni hapo, afu tukatoka kila mtu, tukaruka tena ukuta, tukatokea mlangoni kule, kwa sababu tujua kuna wengine. Tukaruka ukuta, kuruka ukuta, tukatokea upande wa pili, kila mmoja akala kona kivyake. Umeona? Tukakimbia. Kimbia, hiyo ndio ilikuwa kese kese mimi ya kwangu ya kwanza. Lakini zile kamera zilikuwa wao wana kamera hizi CCTV zilikuwa zimeshatunasa bila sisi kujua na kuelewa. Wakawa wanafanya doria zao za kujua tu wao watu tutakamata tu kwa sababu ni maforena.
Kipindi hicho lakini bado unauza madawa sasa.
Nauza madawa na rafiki yangu yule, na bado najishirikisha vile vile kwenye kazi zangu zile zile bado.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa siku isiyokuwa na jina, siku hiyo tumekaa Bria Market pale, tunapiga piga story na kunywa kunywa viji bia vilivyokuwepo pale. Ghafla tukavamiwa na mapolisi.
Mm.
Vamiwa na mapolisi, kamatwa kamatwa kamatwa. Ikawa kuna chombo chao unaweka kidole hapa, inaonekana finger point na zile nini sehemu.
Mm.
Kama kuna sehemu yoyote wewe umepita na finger point zako zilikuwepo, basi zitaonekana pale unakamatwa.
Unakamatwa. Mm.
Basi kweli weka hapa, yangu ikalia, yule mwenzangu naye kuweka ikalia vile vile. Kuja wale wengine waliokuwepo hakuna hata mmoja aliolia, wale wenzetu wote wakaachwa, tukachukuliwa sisi kwenda kuangalia, ikasoma matukio ya ile nyumba tulikwenda kupiga, kachukuliwa moja kwa moja ndani ndani, lakini kulikuwa hamna evidence ya kitu chochote ambacho tulichokamatwa nacho.
Mm.
Tukakaa ndani. Yule rafiki yangu sasa, yule Kaladi ambaye nauza naye madawa, akamweka lawyer wa kunisimamia kwenye ile kesi.
Mm.
Kweli kesi ikawa inaendelea, akanitoa nikatoka mimi, yule mwenzangu nikamwacha ndani. Sasa wakati natoka ndo nakutana na mdogo wangu, naye kashatoka Johannesburg, karudi pale Durban, ananitafuta. Ndio nakutana naye kwa mara ya kwanza miaka sijui mingapi, tumepishana. Ndio nakuja ananiambia, bwana we ndugu yangu umeingia kwenye mambo hayo. Ananiambia ningefanya nini? Ananiambia basi achana nayo, hayo sio maisha, utakufa.
Anakwambia hapo.
Haya maisha sio, utakufa ndugu yangu, acha acha. Mimi juu ya yote nilikuwa nayakuta huko, lakini sio mazuri, sio maisha ya kuendelea nayo, utakufa. Usiwasikilize hawa watu, hawa watu sio watu wazuri. Hawa rafiki zetu wengine tumeshawakuta wao wenyewe wako kwenye mazingira yao, utakufa. Angalia hapa tumeshakuja, umeshapata habari za watu wangapi wamekufa hapa. Watu natumia bunduki hapa, watu natumia silaha. Wewe ndugu yangu unataka kujiingiza kwenye mambo ambayo hayana hata hayatakupa hata picture. Kweli ni mdogo wangu, lakini aliniambia vitu ambavyo mimi mwenyewe pia naye nilivisikiliza nikaona kweli ameongea kitu decent, kitu ambacho kina mantiki. Nikaambia sawa ndugu yangu, kwa sababu umeshakuja tupo hapa, basi tashirikiana. Nikaambia sawa, nitaachana na mambo ya wizi huku, lakini ndugu yangu na mambo mengine nayafanya. Mambo gani? Kaambia twende nikupeleke. Kampeleka huko kwenye dago letu tena jingine.
Mm.
Anakwenda nakuta tena pale ndio tunauza madawa kama hatuna akili.
Dogo akachoka.
Alafu dogo yeye mwenyewe ndo kashajihusisha husisha na kazi zake zilizonyooka, wakati huo na msikitini ana yani swala tano kule toka alipotoka huko.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuja ananikuta mimi ndugu yake ndo niko kwenye mambo ya ajabu.
Kushawaka yani.
Yaani limewaka limewaka na huwezi kunizuia kwa lolote. Utanizuia nitakuitikia, lakini siwezi nikakuelewa. Bado vile vile nikawa na shauku ya mambo yangu. Akaniambia da, kwa hiyo wewe unaniambia huku utastop, hana huku na hapo. Nikamwambia sasa wewe unaweza ukanikataza mimi ni stop kote. We maisha ulionikuta unanikuta vipi? Wakati huo nakaa nini, nilikuwa nakaa Claywood.
Mm.
Mji mmoja, sehemu moja ilikuwa inaitwa Claywood, iko nje kidogo ya KwaZulu Natal, sio mbali.
Mm.
Ni mjini hapo hapo, tuseme ni mji kwa sababu miji yao ni mikubwa, ni mjini hapo hapo.
Mm. Mm.
Claywood. Akaniambia da, ndugu yangu, kweli haya maisha ndio unayoishi? Nikamwambia ndo niishi vipi?
Kwa sababu mimi kukaa na kujiweka unapotaka wewe, sijui tukae kwenye maskani zetu, kwa sababu pale kulikuwa kuna maskani ilikuwa inaitwa Daltoni. Daltoni hiyo hapo ni maskani ya wabongo ambao tumekaa, hatuna ishi yote, tumekaa unafanya tu kukaba, kukamata, sijui kufanya. Nikamwambia bora nifanye shughuli zingine ambazo nitakuwa najiendesha na naweza nikapata kitu fulani, ikawa inasaidia kitu fulani. Sasa kaniambia hiyo sio kazi ya kufanya. Nikaambia kazi gani unataka tuifanye? Wewe ushakuja, aniambie kazi gani unataka tuifanye. Akaniambia bwana, ndugu yangu, kweli kazi ngumu na sijui nifanyeje, kwa sababu mimi nina ujuzi, lakini huu ujuzi sijui itakuwaje. Umeona?
Mm.
Sasa pale kukatokea kontakti moja ya yule yule rafiki yangu Kaladi yule ambao nadili naye kwenye masuala nini ya batani ya vidonge vile.
Ya unga vidonge.
Akapata tenda ambayo hiyo tenda sijui ilikuwa imeangukia kwa ndugu yake mmoja, ambayo ilitakiwa kuna sehemu Lisutu Maluti walikuwa wanajenga msikiti. Katika msikiti ule kulikuwa kunatakiwa mtaalamu wa mabo na granite wa kwenda kuweza kwenda kuseti. Mdogo wangu akajipublish kwenye yale issue. Akasema bwana, mimi naweza hii nini. Yule bwana akaambia basi mimi nakuchukua na kupeleka, nitakupeleka kule. Kaambia no sweat, nipeleke. Yule mdogo wangu kweli akaenda kule kwenye nini,